Kupongeza. Sijawahi kupongeza Ruto. Ile kitu nataka kupongeza Ruto, ameimplement ile section ya katiba ambayo inasema all Kenyans must be treated equally. Ruto ametesa kila Mkenya mpaka Wakalenjin. Ametesa kila mtu. Kwa hiyo mimi nataka kushukuru Ruto kwa kuimplement ile section inasema ile reception Gachagua alipata Bomet ni ambayo hatukuwa tunatarajia. Ile reception Gachagua alipata Bomet on his way to Kisii ni reception ambayo hatukutarajia, na hivyo ndio hali ilivyo. That is the reality of the situation in this country today. Hiyo ndio reality, kwa sababu Ruto alipromise watu vitu mpaka jamii yake yenyewe, jamii yake, jamii ya Wakalenjin aliwapromise na akapromise na Wakenya wengine wote vitu ambazo hajatekeleza, akawapromise vitu hawa watu wa South Rift ambao ni Wakalenjin wa Kipsigis, aliwapromise vitu, mambo ya Mau Forest na mambo ingine ambayo mpaka sasa hajawahi tekeleza, hajawahi tekeleza kwa sababu anafikiria hao watu wake, kwa sababu wako kwa serikali, hakuna kitu hao wanahitaji. Anaona kwamba hao wako kwa serikali hakuna kitu wanahitaji, na ndio kwa sababu hao watu walipokea Rigathi Gachagua vile walimpokea hivyo, ndio kwa sababu walimpokea hivyo watu wa Bomet, ndio kwa sababu walipokea Gachagua hivyo, na ndio kwa sababu wanataka Gachagua aende huko, ndio kwa sababu wanataka Gachagua afanye rally aende huko, kwa sababu ya failed promises, uongo, kudanganywa, promises ambazo hazijatekelezwa. Wale watu ambao ni Wakalenjin wameumia kama Wakenya wengine. Unajua kuna watu wanasemanga ati mkiwa president mnafaidika. Ni uongo. Ukiwa president ndio mnaumia sana. Kuna watu wamezoea kusema ati mkiwa president, jamii yenu ikiwa na imetoa mtoto wenu kama president, nyinyi ndio mnafaidika. Lakini hiyo kitu ni uongo. Watu wa Kalenjin wanaumia kama jamii zingine hapa Kenya chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Ruto. Incompetent leadership, uongozi wa uongo wa kudanganya watu. That is why unaona watu wa South Rift au Wakalenjin wa South Rift wa Kipsigis hawako, wanaonyesha kwamba hawako na Ruto kwa sababu ya ahadi ambazo aliwaahidi, hawajaona maendeleo huko. Hii maendeleo ambayo Ruto anatuambia amestabilize economy, amestabilize economy haiko huko. Ndio kwa sababu watu kama hao wanaweza pokea Gachagua vile aliwapokea hivyo. Na Ruto akumbuke yeye vile alikosana na Uhuru akiwa deputy president, yeye alikuwa anakaribishwa na watu wa mlima na watu wa mlima hawakuwa wanataka Uhuru. Sasa itageuka pia hawa watu wa Ruto watakaribisha Gachagua na hawatataka kuona Ruto kwa sababu ya uongo, failed promises, ahadi ambazo hazijatekelezwa, hakuna maendeleo. Na mtu ambaye anaitwa Mkalenjin anaumia tu kama jamii zingine hapa Kenya, anaumia kama jamii zingine. Kila mtu hapa Kenya anaumia. Hii ya 2027 hata haina ukabila. Hatuwezi sema ati ni kabila hii na kabila hii ndio watashindana. Hii haina ukabila, ya 2027 haina ukabila. Kama kuna kitu moja mimi nataka kusifu Ruto amefanya Kenya hii, ile kitu Ruto amefanya Kenya hii nataka kumsifu, na mahali Ruto ako hii nampongeza. Sijawahi kumpongeza, sijawahi kupongeza Ruto. Ile kitu nataka kupongeza Ruto, ameimplement ile section ya katiba ambayo inasema all Kenyans must be treated equally. Ruto ametesa kila Mkenya mpaka Wakalenjin, ametesa kila mtu. Kwa hiyo mimi nataka kushukuru Ruto kwa kuimplement ile section inasema every Kenyan must be treated equally. Nikiona jamii ya Wakalenjin wanalia, mimi nashukuru Mungu kwa sababu Ruto has implemented equality among all Kenyans. Hiyo ndio kitu Ruto ametufanyia tu ya maana katika hii nchi, kuimplement equality. Hakuna rais mwingine hapa Kenya amekuja kuimplement equality.
Ruto ndio rais amekuja kuimplement section ya katiba inasema all Kenyans must be treated equally. Ruto ame make sure kila Mkenya anateseka mpaka Mkalenjin. That is the equality that we want in this country. Kwa hiyo nataka kushukuru President Ruto. Uendelee hivyo hivyo, tesa kila mtu. Tesa mpaka hawa Wakalenjin kabisa waungane na sisi tukung'atue mamlakani, uende tesa kila mtu kabisa. Na mimi nataka kumaliza kusema kwamba Kenya hii mimi sioni mahali Ruto atapitia aingie State House. Gachagua amelock mlima. Matiang'i amelock Kisii. Arati amefukuzwa sasa. Arati anazunguka zungukanga huko anajifanyanga yeye ndiye mtu wa Magun. Arati anajibebanga ati yeye ndiye mtu wa Magun. Sasa hizi ameonyeshwa jana, wanaume wamemuonyesha, wewe Arati, tumekupatia time sana. Arati saa hizi hawezi ongea Kisii. Kule Western Natembeya alisha lock. Kule Mkambani Kalonzo amelock. Kila mahali kumelokiwa. Na hapa katikati tumeweka Sifuna acheze namba 6. Ile kanisa Ruto ataingia, Sifuna ataingia hapo. Ruto akienda kwa matanga, Sifuna ako hapo. Sasa Ruto ndio tumempatia mtu atamark, anaitwa Edwin Sifuna. Lakini hao United Opposition hao wazunguke tu vile wanaenda hivyo, kwa sababu we are dealing with a dangerous animal. Tuna deal na mnyama kali sana. So lazima wengine wakienda huku, wengine waende huku, lakini Sifuna azunguke tu na Ruto hapa katikati, akifuatafuata Ruto, akifuatafuata Ruto. Na mimi nataka kushukuru sana jamii ya Wakalenjin. Jamii ya Wakalenjin mmeonyesha you are patriots. Jamii ya Wakalenjin, especially wa Kipsigis, mmeonyesha Wakenya wengine kwamba you are patriotic and you are not tribalist. Mmekataa, Wakipsigis mmekataa, mmesema hakuna mambo ya mtoto wetu, hakuna mambo ya ukabila yetu. Ile kitu tunataka ni uongozi mzuri. Jamii ya Kipsigis, na nataka jamii zingine zote Kenya tuchukue mfano kutoka kwa jamii ya Wakipsigis na Wakalenjin wote. Tuchukue mfano kutoka kwao. Wamekataa wakasema hakuna mambo ya ukabila, hakuna mambo ya ukabila. Kama rais ni mbaya, ni mbaya. Wakipsigis wameambia hata Aaron Cheruiyot ambaye ni senator, Wakipsigis wamemwambia kama kiongozi ni mbaya, ni mbaya na tutasema. Na wamekataa wakasema hao ni one term. Na hata saa hizi wanaitisha Gachagua aende afanye huko rallies. Na Gachagua amesema akimaliza Kisii atapanga aende aambie watu wa Bomet na Kericho pole. Na Gachagua amesema atawaomba msamaha wa Kipsigis kwa sababu yeye alisaidia Ruto kwenda kuomba kura ya Kipsigis, akawaambia pigieni Ruto. Kwa hivyo Gachagua atakuwa huko. Na huu tunataka tuzingire Ruto hivyo kutoka pande zote. Kutoka pande zote. Lakini Ruto aendelee vile anaendelea hivyo, aendelee kutesa Wakenya wote, tuteseke wote. That is the equality we want in this country, so that tupige kura bila ukabila ya kumtuma nyumbani. Na mimi namaliza kwa kusema kwamba Daniel 5:25 inasema mene mene tekel ufasin, ufalme wako umefika mwisho. Asanteni na Mungu awabariki.